Ebana, mambo vipi? Jina langu ni Yesaya. Nilikuwa nataka nikupatie update kidogo ya vitu ambavyo nimevifanya hapa Singapore kwenye Developer Creators and Online Community Summit. Event hii ilikuwa ni ya siku 2 au 2.5 hivi, na hapa nilikuwa na baadhi ya vitu ambavyo, yeah, I wanted to share it with you, kukupa kama summary ya nini ambacho nimejifunza kwenye siku ya leo. Kwa kwanza kabisa tulianza na Welcome to Singapore. Hii ilikuwa ni moja ya presentation nzuri sana and ilikuwa inaeleza kuhusu Singapore, lakini in a way kwamba namna gani unaweza ukatengeneza content in relation to development of a country. So hapa kulikuwa kuna vitu vizuri sana ambavyo nimejifunza, vitu kama branding ya nchi kama nchi, lakini vile vile issue kama kufanya engagement and ku join different communities katika kukuza uchumi wako. So this is something ambacho nimejifunza hapa and it was a big plus, na ilikuwa presented na regional manager wa Google kwenye Southeast Asia, Madam Janice, if I'm not mistaken. So this was very good, and in order to get that relationship na content creation, I really love that. So issue nyingine ambayo agenda nyingine ambayo ilikuwepo kwenye meeting ya leo ilikuwepo ni online communities keynote, na hapa kulikuwa kuna presenter wawili, wote walikuwa wameelezea namna gani unaweza ukaanza sasa kutengeneza hii content creation kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti au kutoka from different angles, which I really love. Na hapa tuliweza kujifunza vitu mbalimbali namna gani na kuna wakati unaweza kuona kwamba kuna mabadiliko au peak the growth kwenye content creation yako. Kuna wakati watu wana like, kuna wakati watu wamepoa, kuna wakati una give up. How do you maintain kuhakikisha kwamba unaweza kufikia lengo? And that was the main issue kwenye hii discussion, and ilikuwa followed by a fireside chat na watu waliweza kutoa maoni mbalimbali kuhusu online communities na namna gani unaweza kuzijenga. Tulipata introduction kwenye Gemini. Hii ni artificial intelligence ambayo iko powered na Google. The history of AI kwenye kampuni ya Google pia ilikuwa ni kitu kizuri sana. So umeona landscape toka walipoanza na wapi wako saizi and what does it mean kwenye hii Gemini na content creation. I think hicho ni kitu ambacho pia tumeweza kujifunza leo. Issue nyingine ambayo tulikuwa issue ilikuwa kwenye agenda ni cultivating your community, fostering healthy interaction and finding your unique voice. Kitu gani ambacho unakileta kwenye hii content creation au watu gani ambacho watakutambua unapofanya content creation ambayo unaifanya saizi. Kwa hiyo this was also a very wonderful agenda kwenye meeting ya leo na ilikuwa iko poa sana. Issue nyingine ilikuwa ni collective catalyst, na hii hapa tulikuwa tunaangalia issue za igniting your community through shared actions, ambayo hapa sasa kuna hii tool ambayo inaitwa Discord, na tulikuwa tunajifunza kwanza nini maana ya community. Means common unit, watu ambao wana kitu ambacho wanataka kukifanya pamoja. Lakini ili uweze kubuild community, kwanza mnatakiwa muwe mna lengo au sababu gani ambayo mnatakiwa kuwa na hiyo community. And then baada ya hapo mnatakiwa kuwa na nini mnataka kuachieve apart from hiyo sababu. Lakini hawa watu sasa wanatakiwa wawe wana sehemu ya kukutana, a place like home au kwenye sehemu fulani. Haiwezekani mkawa mko kwenye community, but when do you guys actually meet and try to discuss about the issue ambayo mnaifanyia kazi? Na kunaweza kukaa kuna virtual or physical meetup. Na kwenye hii discussion ambayo tulikuwa tunafundishwa kwamba namna gani sasa unaweza kuitumia Discord kuwa sehemu ya kukutania kwenye community yako. There is a lot to learn from Discord and I really appreciate kupata hii insight na namna gani naweza nikaitumia to build community ya watu ambao wana lengo moja. Kwa hiyo take a look at Discord na uone kama inaweza ikakusaidia to grow. Kuna functionality nyingi sana za kubuild community and I highly recommend based on the training ambazo tumezipata leo. Issue nyingine sasa ilikuwa ni mastering personalized bot build, na hapa tulikuwa tuna build a chatbot kwenye Discord. Ambayo sasa when this kwa sababu nimesikia kwamba pia kuna community kama ya Indonesia, I say huko kwenye Discord ina watu wengi sana. Sasa unapokuwa na community kubwa, namna gani unatakiwa kumanage? There are things which you want to automate, so bot au hizi apps ndani ya Discord zinaweza zikakusaidia ku assign roles. Unaweza ukatengeneza vitu kama hivyo hapa ambao vika automate some of the task ndani ya Discord. So let me know in the comment kwamba unazungumzaje kuhusu Discord, can we use it in Tanzania na vitu kama hivyo hapo. Issue nyingine ya mwisho ambayo tuliangalia kwa siku ya leo ni kuhusu YouTube podcast, na kuna feature nyingi ambazo Google tayari wameshazi introduce ndani ya YouTube kwenye hii issue ya podcast. So unaweza ukaweka podcast ambazo zitakuwa shared kwenye YouTube Music na pia itakuwa shared kwenye YouTube main, na ukimark hii content kama ni a podcast basi itaenda kule kwenye YouTube Music, na there are some algorithm ambazo zitaweza kuhakikisha kwamba hiyo content ambayo umeiweka ya podcast inaweza ikawafikia walenga wako kupitia hizo channel ambazo tumejifunza kwa siku ya leo. So there is a lot of things to learn. Kama unavyoona hii ilikuwa ni siku ya leo tu. I mean it was packed na kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza, and na kesho pia tunaenda kumalizia vitu ambavyo vimebaki kwenye agenda. I really appreciate kwamba niko hapa and there are a lot of things ambazo nimejifunza na nimeona nikupatie tu sehemu ya kile ambacho nimejifunza. Tukutane kwenye video ijayo.